Habari ya saa hizi, na ninakukaribisha popote pale ulipo unaponisikiliza, na nikupe hongera kwa shauku yako ya kufuatilia vipindi vyangu ili kuongeza maarifa ya kijamii na ya kiuchumi. Hongera sana. Leo tunakwenda na mada ambayo nimeipa jina la jinsi ya kufanya kazi au kumudu mkuu wako au bosi wako ambaye anaonekana ni mtata, ni mgumu. Kwa lugha ya kigeni tunasema the difficult boss. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza na wakipenda kujifunza zaidi. Kama umejikuta katika mazingira hayo ambayo mkuu wa kitengo au bosi wako ni mtata, ni mgumu, unaweza kufanyaje? Kwa hiyo leo katika kipindi hiki nimekuandalia namna ya kufanya ili basi uweze kufurahia kazi yako pahala ulipo, lakini pia ikusaidie kupunguza msongo wa mawazo na kudumisha au kuboresha afya yako. Labda ningeanza na kitu kimoja kwamba kwenye shirika, kwenye iwe ni taasisi au iwe ni taifa, popote pale ambapo unaona kuna kiongozi, ni lazima ufahamu kwamba kiongozi huyu anapata nguvu za msukumo kutoka ndani na anapata nguvu za msukumo kutoka nje. Yaani kuna internal na external forces au pressure ambazo zinaelekea kwa kiongozi huyu. Na ni vizuri ufahamu kwamba viongozi wote huwa wanapewa malengo ambayo lazima yafikie. Na katika makundi yao kuna viongozi wenye tabia mbalimbali. Kuna hao ambao tunasema wako wapole au wanaitwa amiables, na kuna ambao wanafanya kazi kama kamanda, commanders. Wengine ni drivers, katika maana ni kama dereva, yani yeye hataki mambo mengi, anaangalia mbele, anataka kufika safari yake. Kwa hiyo wako wenye tabia mbalimbali na wote wanapenda kuona matokeo chanya. Huo ni utangulizi ambao ni muhimu tufahamu. Na katika mada hii tunapoongelea bosi mtata, hapa tumetumia neno bosi mtata tukimaanisha ni mkuu wa kitengo chako ambaye ana shauku ya kuona maendeleo haraka, ana shauku ya kufikia malengo kwa haraka. Na katika kufanya hivyo sasa unakuta kuna kipindi kunajitokeza mazingira mbalimbali kati ya wewe na yeye. Kunaweza kutokea mazingira ya maswali ya mara kwa mara, kutembelewa na mkuu wako mara kwa mara, kupewa kazi wakati mwingine nyingi, au inafika kipindi mpaka kuna kukaripiana, unaweza ukawa unakaripiwa. Haya mazingira yote haya nimeapa jina hilo au tafsiri hiyo ya bosi mtata. Kwa hiyo baada ya utangulizi huo sasa, hebu tujifunze sasa ni mambo gani ambayo unatakiwa kufanya au unatakiwa uyajue kama upo katika mazingira ya kufanya kazi na mkuu wako ambaye anaonekana ni mtata, ni mgumu. Jambo la kwanza, jitahidi sana kujua malengo ya taasisi, kikundi, kampuni au kama ni uongozi basi sehemu ya uongozi uliopo. Jitahidi kujua malengo ya hiyo taasisi vizuri. Unaona? Kwa sababu ukiyajua malengo ya taasisi vizuri yatakusaidia na wewe kukaa katika mkao ambao una mwelekeo ule ule na mkuu wako wa taasisi au ofisi. Kwa maana usipoyajua malengo vizuri ya taasisi, mara kadhaa unaweza kujikuta katika mazingira ya kufanya tofauti na mahitaji ya taasisi, na hapo ndipo pataanza kuleta sintofahamu kati ya wewe na mkuu wako idara. Kwa hiyo yajue malengo vizuri, yasome, yapitie, omba ushauri, uelekezwe ili uyajue vizuri kabisa. Jambo la pili, ni vizuri umjue bosi wako. Tumia muda mfupi unaporipoti kazini kwa mara ya kwanza, unapokaribishwa, msome bosi wako, umjue vizuri. Unaona eh? Lengo la kumjua bosi wako vizuri ili ujue ni visababishi gani mara nyingi ambavyo vinamfanya bosi awe mkali, bosi apoteze hali yake ya kawaida. Kwa sababu kila binadamu ana visababishi ambavyo akivipata ile tempa au hali yake ya kawaida inapotea, na hivyo anaonekana kwamba anakuwa na tabia nyingine. Kwa hiyo mjue na vijue visababishi ambavyo vinamfanya mkuu wako abadilike ili uweze kuviepuka. Maana kuna vitu vina trigger hali fulani ambayo baadaye wewe unaiona si nzuri sana kwako. Kwa hiyo mjue bosi wako, mfahamu vizuri, unaona eh? Mjue anapenda nini, na ni aina gani ya mawasiliano ambayo mkuu wako anahitaji. Kwa sababu kuna baadhi ya wafanyakazi kwa kutokufahamu namna ya kuwasiliana vizuri na bosi wake, anapokwenda kuzungumza anajikuta ameanza kutamka vitu ambavyo eza bosi havielewi vizuri au vinaibua maswali mengine, na hapo ndipo hali inapoanza kubadilika. Kwa mjue bosi wako vizuri. Jambo la tatu, ikiwa uko eneo la kazi na kumetokea udhaifu, usiufiche. Usije ukajiingiza katika mtego wa kuficha udhaifu au kosa ambalo limetokea kwa bosi wako. Mjulishe, tafuta njia nzuri, njia ya hekima, elezea ilikuwaje na mpaka ikafikia hapo, na wewe ulifanyaje, ulijitahidi kwa kiasi gani ili kuhakikisha kwamba hali inarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo usimfiche mkuu wako kama kunatokea udhaifu au tatizo lolote. Toa taarifa mapema, unaona? Na ikitokea umeambiwa umekosea, usiwe mbishi. Usianze kubisha, kujitetea. Kama umeliongelea vizuri na bado unaona mkuu wako ana msimamo kwamba wewe ndio umekosea, unakaa kimya, unajaribu kuelewa mkuu wako anachokuambia. Kwa hiyo kukiri makosa na kwa kutoku kukaa na kusubiri mpaka unaulizwa kutakusaidia wewe kupunguza uwezekano wa kuona bosi wako kwamba anakubadilikia na kukupa hali ngumu ile sehemu ambayo wewe unafanya kazi. Kwa hilo jambo la tatu. Jambo la nne linaitwa taarifa na mawasiliano ya kutosha. Jitahidi sana kuwa na taarifa za kutosha kuhusu kazi yako. Yani be updated. Have as many information as possible. Have information on your fingertips. Naona eh? Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi kwenye sekta moja ya kilimo, na tulikuwa na mkuu mmoja wa shirika ambalo anataka sana taarifa, na anaweza kukupigia simu leo anakuuliza taarifa ya mwaka jana kwenye kijiji fulani. Pengine anakuambia, hebu nikumbushe kijiji cha Mtakuja mwaka jana waliuza tani ngapi? Sasa wakati mwingine na hukujua kama utaulizwa, kwa hiyo unajikuta uko katika hali ngumu sana. Sasa kuna mawili, kumwambia samahani, bosi, naomba dakika mbili nitafute taarifa, au useme sijui, na ukisema sijui kwake anaichukulia ni vibaya, au useme taarifa ambayo inaonyesha ni wastani wa tani fulani, tulipata wastani wa tani fulani. Na nakumbuka pia unaweza kumwambia ni wastani wa tani fulani, akasema no, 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 nataka kufahamu ni tani ngapi. Kwa hiyo unamuomba dakika mbili, unakwenda kwenye mtandao, unatafuta data, unamtumia, anashukuru. Kwa hiyo jitahidi kuwa na taarifa za kutosha, unaona, kuhusu kazi yako mwenyewe. Huwa naona hata katika baadhi ya watu wanaofanya biashara katika maduka, katika kampuni, katika ofisi, mtu anaweza kukaa mapokezi pale, alafu yanakuja maswali ya maana kabisa ya mteja anauliza kuhusu product au kuhusu shirika lake, lakini yule anayeulizwa hana majibu ya kutosha, hana taarifa za kutosha. Sasa hii ni changamoto. Ni changamoto.
Unapokuwa katika kampuni, jitahidi kuwa na taarifa nyingi nyingi na za kutosha, na hakuna mara nyingi atakayekuja kukupa taarifa umeze kama unavyomeza sijui kitu gani. Hapana, ni wewe kujiongeza, kusoma ripoti za ofisini kwako, kuhudhuria vikao, kuongea na wateja mara kwa mara. Mnapohudhuria kwenye vikao unasikiliza kwa makini. Hii itakupa wewe uwezo wa kujua vizuri taasisi yenu na kupata taarifa za kutosha. Kuwa katika kushiriki katika makongamano mbalimbali, kushiriki vikao vya wadau mbalimbali, na ni vikao vya wadau vinavyohusiana na kazi zako au na kazi za taasisi yako. Yaani usiende kwenye vikao vingine vya wadau ambavyo havina uhusiano na kazi yako. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, tukumbuke kwamba uvumilivu ni jambo zuri. Kwa hiyo jitahidi na itegeshe akili yako kujua kwamba unatakiwa uwe mvumilivu, lakini uwe tayari kubeba wajibu. Yaani uwe tayari kutake responsibility. Naona Kuwa tayari kutake responsibility. Katika mambo mbalimbali yanayotokea sehemu za kazi, katika ofisi yako, usiwe mwepesi wa kuhisi hapa nimeonewa, hapa mkuu wangu ananionea, hapa mkuu wangu ananisema bila sababu. Wewe take responsibility. Unaona? Hata kama unajua kuna mazingira yalitokea yakasababisha tukio fulani limetokea, lakini wewe ndio mkuu wa hilo eneo, take responsibility. Take responsibility. Usione negative perception kwamba inaonewa. Unaelewa? Na usipende kurusha lawama kwa wafanyakazi wengine, kwa watu wengine au kwenye mifumo, unaona, au vitendea kazi. Kwa sababu kuna kipindi kunatokea changamoto katika kazi na mfanyakazi au mhusika anakataa kabisa kuwajibika, na anachofanya anaweza kusingizia mkuu wake wa idara, anaweza kusingizia vitendea kazi vilikuwa havifai, anaweza kusingizia mazingira, anaweza kusingizia wafanyakazi wenzake, yani yeye anajitoa. Sasa mara nyingi mabosi hawa wakiona una tabia za namna hiyo, ni lazima utatrigger, yani utaamsha tu ule ukali wake. Utaamsha ukali wake na utaanza kujikuta uko katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kama kiongozi kuna kipindi unawajibika hata katika mambo ambayo hujayasababisha moja kwa moja. Unachotakiwa kufanya ni kuelewa, kubeba wajibu wako. Kunapotokea changamoto unakuwa tayari haraka kutoa ufumbuzi. Utaona bosi anakupenda kwa sababu anaona kwamba unaelewa wajibu wako na uko tayari kushirikiana na yeye au na shirika lako kadiri unavyoweza. Na basi tunapoendelea kujifunza, tupate mapumziko kidogo, alafu tutarejea tena kwenye sababu ya sita na tutahitimisha. Naam, basi tuendelee na sehemu ya pili ya mafunzo yetu ya namna ya kumudu au kuendana na mkuu wako ambaye anaonekana au inasadikika ni mtata. Kabla ya mapumziko yetu tuliangalia sababu tano, na sasa tunakwenda kwenye sababu nyingine ya sita au jambo lingine la sita la muhimu sana kufanya ili uweze kuendana na mkuu wako vyema katika eneo la kazi. Kama nilivyosema, tunajifunza haya mambo ili tuweze kukaa vizuri sehemu za kazi, tudumishe afya zetu, kwa sababu ukiwa na stress au na msongo mkubwa na bosi wako au katika eneo la kazi, unadhoofisha afya yako na unaweza kujikuta unapata matatizo au magonjwa ambayo hayakutarajiwa. Kwa hiyo somo hili ni muhimu ili kusudi tuweze kufurahia kazi zetu na hivyo tuweze kuimarisha afya zetu. Jambo la sita, epuka kumpaka bosi wako mafuta kwa mgongo wa chupa.
Usimzunguke bosi wako. Acha kabisa kumzunguka bosi wako. Epuka kuwa mwongo. Unaona, uongo huwa haudumu. Usiwe mnafiki kwa bosi wako. Mara nyingi jitahidi kuwa muwazi na usimjadili bosi wako kwa wafanyakazi wenzako. Yaani epuka vile vikao ambavyo mnakaa na watu wanaanza kumzungumzia bosi. Tena katika hali negative way. Epuka vikao vya namna hiyo. Kwa sababu kuna kipindi inaweza kuja kuliki na ikimkuta hata kuwa na kuangalia vizuri. Na unashauriwa hata kama pengine ulikuwa unataka umuongelee bosi katika maana ya kutaka kupata ushauri juu ya changamoto ambazo unazipata kati ya wewe na yeye, unashauriwa kumtafuta mtu ambaye hayupo eneo lile la kazi, yani hafanyi kazi sehemu ile moja na bosi huyo huyo. Mtafute ndugu yako wa karibu ambaye ana hekima au rafiki yako wa sehemu nyingine kabisa, mshirikishe aweze kukusaidia. Kwa hiyo usimpake bosi mafuta kwa mgongo wa chupa. Jambo la saba, tangulia kujua mambo au uwe mbele siku zote. Know the future. Stay one step ahead. Always try to stay one step ahead. Yaani umtangulie sana bosi wako kujua mambo. Na nikisema umtangulie kujua mambo si kwamba umuonyeshe bosi wako hajui, hapana. Yaani ukiwa kazini usiwe mtu ambaye unakuwa vitu vijavyo huvifahamu. Kwa mfano, nitoe mfano mdogo. Labda mamlaka ya hali ya hewa imetangaza kwamba kunatarajia kuwepo na mvua kubwa au mvua chache. Wewe unatakiwa ujiulize, hili tangazo la mvua nyingi litaathiri vipi kazi yenu? Litaathiri vipi nafasi yako? Na ni maandalizi gani mnatakiwa kama taasisi mwe nayo? Sasa wewe unaweza kufanya maandalizi. Iwe ni maandalizi ya binafsi katika maana ya ripoti, katika maana ya ideas, unaanza kuziandaa taratibu. Ili kwenye vikao kunapotokea matatizo kama hayo, wewe unaweza ukawa unatoa ushauri mzuri sana, au unaweza ukawa umejipanga mapema sana, hasa pale mkuu anapojua kwamba ulisikia taarifa hizo na umejiandaa mapema. Yaani mkuu huwa anafunguka. Huwa anafunguka, anakuwa na moyo mweupe, anakuona you are an asset. Wewe ni asset na sio liability pale ofisini kwake. Hii ni muhimu sana. Au kama kuna tukio kubwa la kitaifa, pengine kuna wageni wanatembelea nchi yetu, na nyie mnafanya kwa mfano kazi ya hoteli, nyie mnatoa huduma za usafirishaji. Kama kuna ujio wa wadau labda 2000 kama mkutano uliotokea karibuni hapa nchini, wewe unatangulia mbele kujua, unatangulia kujua matukio yanayokuja, unakuwa updated na unaanza kujipanga kwamba ugeni huu utakuwa na mambo gani, utatuletea fursa zipi, ni nini tunacho, ni nini hatuna. Naona, na ikibidi unamshauri na mkuu wako au bosi wako ili aanze kujua. Utaona mara nyingi atakuona kama kweli upo na wewe unajielewa vizuri, na hii itapunguza ule utata ambao mara nyingi unauona. Jambo la nane. Popote unapokuwa pale, jitahidi kuendelea kuongeza maarifa. Endelea kuongeza maarifa ya kusikiliza, listening skills, maarifa ya kuzungumza, unaona, na uwezo wa kuongeza kumbukumbu, uwezo wa kuongeza kumbukumbu. Nimeshuhudia baadhi ya maeneo ya kazi, miongoni mwa vitu vinavyofanya mabosi watata walipuke na utata wao uzidi ni pale ambapo mfanyakazi au mtu wa chini yake anashindwa kuwa na kumbukumbu za kutosha. Anaagizwa kazi, hafanyi, anasahau. Na unakuta ni jambo la muhimu sana. Naona Au kuna maarifa muhimu alitakiwa awe nayo labda katika kwenda kufanya mawasilisho ya mada katika kampuni nyingine, au maarifa ya matumizi ya hizi nani hivi vifaa vya kidigitali vya sasa hivi, na wewe hujajiongeza kutumia hivyo vitu, unaona unakuwa uko nyuma. Au hujaongeza uwezo wako wa kusikiliza, listening skills. Matokeo yake unasikiliza lakini haupati kwa usahihi kile ambacho kimezungumzwa, na hatimaye unaandika vitu ambavyo sio ajenda au hakikuzungumzwa, wewe umekielewa tofauti.
Vitu vya namna hii ukiwa unazungumza naye au akisikia umeenda kuongea kitu tofauti kwa sababu ulisikiliza vibaya, kwa kukosa maarifa ya kusikiliza, ni wazi kwamba mkuu wako hatajisikia vizuri na hatabadilika, na ndipo hapo utata wake utaanza kukuelemea sana sana. Kwa hiyo ongeza maarifa, kuongea, namna ya kuongea nao ni skills, kusikiliza kisha kuza kumbukumbu zako. Jambo la tisa ni vizuri uwe unajiuliza, je, ni kweli bosi wangu ni mtata? Ni mgumu? Tafakari hili na hakikisha unajibu sahihi. Naona ni vyema ujiulize hivi kwa sababu isije ikawa wewe ndio mtata au wewe ndio mgumu kuelewa, alafu ukadhani bosi wako ni mgumu kuelewa. Kwa maana hiyo, hii inatufanya tukae chini tuangalie tunapo point vidole, tunapoonyeshea kidole kwa mwenzetu. Watu wanasema vidole vinne vinakuangalia wewe. Unaona? Ni kama tulivyozungumza pale juu kuhusu kuchukua wajibu, kutake responsibility. Sasa hakikisha huo utata unaohisi bosi wako anao au ugumu ambao bosi wako anao, hakikisha unajiuliza kweli, hivi bosi wangu ni mgumu, ni mtata au ni mimi mwenyewe? Wakati mwingine ukiligundua hili na ukagundua kwamba no, mkuu wangu wa idara sio mgumu au sio mtata, mimi ndio mtata, hili tatizo utakuwa umeliondoa kwa 100% kwa sababu limehamia kwako na ni wewe unatakiwa ushughulike nalo. Tusipojiuliza hivi, tunaweza kubakia na imani hiyo na ikawa sio imani sahihi. Jambo la 10, kabla sijakwenda jambo la 11 na 12, ambapo nitaishia hapo. Jambo la 10, hakikisha unatimiza wajibu wako kwa muda na fanya ziada. Timiza wajibu wako kwa muda na fanya ziada. Yaani ukipewa kazi yoyote, ichangamkie vizuri haraka haraka. Alafu nenda extra mile kidogo. Kwa kufanya hivyo utamvutia tu bosi wako na utapunguza ukali. Unaona? Tumia vyanzo vizuri vya taarifa, unaona, ujue hali ilivyo hivi sasa na mlivyokuwa mnataka mfanye na hali ya baadaye itakuwaje. Unaona? Kwa hiyo hii itamsaidia bosi wako kujua kwamba kazi aliyokupa umeifanya kwa muda na umefanya kwa usahihi, lakini umeenda extra mile, yani umejiongeza kidogo. Jambo la 11 ni kutambua mipaka. Tambua mipaka. Kwa sababu eneo la kazi ukiwa hujatambua mpaka wako vizuri, kwa namna yoyote ile utamwona bosi wako ni mtata, kwa sababu kuna baadhi ya vikao wewe hutakiwi kwa mfano kuhudhuria, kuna baadhi ya mambo hutakiwi kufanya. Kwa mfano kila baadhi ya taasisi zina mtu ambaye pengine ndio msemaji, ndio mtu anayetoa ripoti. Kuna vikao vya bodi, kuna vikao vya wakurugenzi, vya meneja. Sasa kuna mambo ambayo lazima wewe ucheze na ile mipaka yako. Cheza na mipaka yako. Unless kama umekuwa umealikwa ndio unaweza ukaenda juu. Kwa hiyo ni vizuri kuset the boundary. Na mtaalamu mmoja Bwana Robert Frost aliwahi kusema, good fences make good neighbors. Good fences make good neighbors. Hata huku tunakokaa katika majumba yetu unakuwa na fence yako nzuri sana. Unaona ile fence, kwa sababu wewe na jirani yako hamuingiliani kila mara kuonana katika maana ya macho ambako kungeweza kuzua migogoro midogo midogo, basi ujirani wenu unaimarika kwa sababu ya fence. Japokuwa wengine wanaamini fence zinatutenga, lakini huyu mtaalamu Bwana Robert Frost anasema good fences make good neighbors, kwa sababu mipaka au fence zinatunza baadhi ya mambo ambayo unatakiwa ufanye peke yako, lakini pia humuexpose mwenzako au hujiexpose kwa wenzako na huvuki mipaka. Jambo la 12 na la mwisho ambalo unapashwa pia ulifanye na ulitafakari unapokuwa katika mazingira ya kufanya kazi na bosi ambaye anaonekana ni mtata, ni kwamba usifikiri wakati wote kwamba bosi anajua kila kitu au bosi ana kila kitu. Usifikiri kwamba bosi wako anajua kila kitu au bosi ana kila kitu. Hapana.
Yaani jenga tabia fulani au hisia ya kumuonea huruma bosi wako. Yaani usimuone kama sio binadamu, ni mtu na anahitaji support. Kuna bwana alisema kwamba unavyozidi kwenda juu ndio unavyozidi kuwa dependent, ndio unavyozidi kutegemea watu. Japokuwa watu wanafikiri kwamba mtu anayepanda juu yeye ndo anategemewa. Hapana, yaani mtu anayekwea juu katika vyeo anahitaji watu zaidi na anategemea watu zaidi, kwa sababu ndo wanaofanya shughuli nyingi sana, na yeye labda anakagua au anapata ripoti, lakini yeye anakuwa anahitaji watu sana sana na anawategemea watu sana sana. Ndio mtaona hata katika baadhi ya protocol zetu kuna viongozi si tu kwamba anaendeshwa na dereva akiwa kwenye gari, lakini unakuta hata mkanda wakati mwingine anafungwa mkanda, unaona eh? Kwa unakuta unapozidi kwenda juu unawategemea kweli kweli binadamu wenzako au watu. Kwa hiyo usifikiri bosi anajua kila kitu au ana kila kitu. Wewe ni sehemu pia ya kumwezesha, unaona, kwa sababu bosi ni binadamu, unaona, ana madhaifu yake wakati mwingine, ana mahitaji yake. Kwa hiyo jaribu kuvaa viatu vyake, ujue magumu anayoyapitia pia, unaona, na msaidie katika hali mbalimbali. Kuza mtazamo chanya juu ya bosi wako. Hili pia litakusaidia katika hizo hali unazoona ni tata au ni ngumu, kwa kuwa itakuletea matokeo chanya kwa mkuu wako. Mimi ningependa nimalizie kwa kusema kwamba kwa uzoefu wangu inaonyesha kwamba kufanya kazi kwa weledi, kujiongeza kama nilivyosema, kwenda extra mile, lakini kufuata sheria, miongozo, kanuni na sera sehemu ambapo upo, inakusaidia kwa 50% kuendana na bosi mtata, bosi mgumu kwa 50%. Kama unafuata taratibu, unafanya mambo yako kwa weledi, unashika sera na miongozo na kanuni vizuri, bosi aliye ni mtata kwa 50% utakuwa umeweza kwenda naye. Na asilimia nyingine 50 in fact inachangiwa na haya mambo 12 ambayo nimeyazungumza hapo juu. Kwa ni jambo la msingi kukumbuka kwamba naona wafanyakazi waliodumu katika eneo ambalo unafanya kazi kwa muda mrefu kama wapo, pia wanaweza kuwa sehemu nzuri sana ya kukushauri ni namna gani ya kuendana na bosi mtata. Kama mtu ameajiriwa kwa miaka 3, 5, 10, 15 yuko pale, hawa pia kumbuka ni baadhi ya vyanzo vizuri sana vya maarifa, namna ambavyo wanaweza kukusaidia kuendana na bosi huyu ambaye ni mtata. Ni vizuri pia tushauriane kwamba unapokwenda kwenye interview na kama umepata fursa, si vibaya, inashauriwa, japokuwa najua ni ngumu sana, inashauriwa kwamba ni vizuri kudadisi hiyo kampuni inashughulika vipi, mkuu wake au bosi wake ni mtu wa tabia gani, na ikiwa utapata taarifa ambazo kwa wewe unaona huendani nazo, ni vizuri kutafuta kazi nyingine. Ni vizuri kutafuta kazi nyingine ikiwa utafanya utafiti mwanzoni, utapewa tabia ya mkuu wako pale na utaona kwa vyovyote vile huwezi kuendana nayo, unashauriwa kutafuta kazi nyingine ili kuepuka kuwa katika mazingira magumu. Kama nilivyosema, nimetumia uzoefu wangu kazini na wakuu wangu mbalimbali ambao ninao, lakini pia nimetumia miongozo na tafiti za baadhi ya wataalamu ili kuweza kukuletea mwongozo huu. Kumbuka bado una fursa ya kuzidi kujifunza zaidi na kutafuta wataalamu, hasa wanasaikolojia ambao wanajifunza zaidi kuhusu mambo haya ya watu, ili wakusaidie zaidi kama unahitaji msaada wa namna hii. Basi nikupe hongera kwa kufuatilia mafunzo haya. Mimi naitwa Peter Mkufya, na endelea kutega sikio lako ili uweze kupata mada nyingine zinazofuata. Kwa leo nakutakia uendelee kutumia maarifa haya ambayo nimekupatia kama uko sehemu yenye changamoto, ili yaweze kukusaidia. Nami nitafurahi kusikia kama yamekusaidia.
na kuwatumia wale ambao wanahitaji maarifa haya ili yawasaidie. Basi kwa heri, tukutane kipindi kijacho. Asante, bye bye.